Kwenye upande wa vitendea kazi, serikali imetoa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa mwaka huu wa fedha kwa ajili ya kununulia vitendea kazi, yani tools. Lakini mwaka jana kwa hizi tools ambazo tumezionyesha, serikali ilitoa zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa hivi ambavyo ndio tulivyoonyesha hapa, na kila mwaka wametenga hiyo hiyo budget kwa ajili ya kila mwaka tunatenga hiyo budget kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata vifaa vya kisasa ili tuendane na wakati na mabadiliko ya teknolojia ambayo yanajitokeza katika magari mapya yanayokuja sasa hivi. Kwa maboresho haya yanayoendelea, tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa nia ya dhati ya kuiboresha TEMESA katika miundombinu, vitendea kazi na hata watumishi, kuletewa watumishi ambavyo ni vilio vya muda mrefu vya TEMESA. Sasa hizi vimefanyiwa kazi. Ninapozungumza hapa kuna karakana 15 zinafanyiwa ukarabati mkubwa, ikiwemo karakana yetu ya Arusha, na punde tu hivi tutaanza ukarabati wa karakana yetu ya Tanga, Morogoro na Kagera. Lakini kuna karakana ambazo zinaendelea na matengenezo Mtwara, Mara, zinaendelea na matengenezo Tabora, Kigoma. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yanagharimu fedha nyingi, serikali imeamua kuibadilisha TEMESA. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kumshukuru rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika maboresho ya kuboresha taasisi hii ya TEMESA ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana na ambazo sasa hizi zinaanza kufanyiwa kazi.